Watu tumeshindwa kulitimiza agano la Mungu, agano ambalo tuliliweka kwa makusudi, agano ambalo tuliweka sisi wenyewe, tumeshindwa kulitimiza. Tunaenenda kama jinsi tunavyotaka sisi, hatuenendi kama jinsi agano lile ambalo tulilifanya tukaomba kwa Mungu ili tuweze kuenda nalo lile agano. Tumeshindwa kuenda nalo lile agano kwa sababu ya kila siku mtu anaamka anafanya vile anavyotaka yeye. Agano ambalo tuliliweka na Mungu tayari tumeshaliacha. Agano ambalo tulilizungumza na Mungu tumeshaliacha. Tazama leo makanisa mengi sana yanaanza ibada muda ambao hawajaupanga. Ibada amezungumza ianze saa 3, lakini ibada inaanza saa 4 kwa sababu ya watu wanakuja wamechelewa kanisani, na kwa sababu mchungaji hana fikira ya kwamba hatuwezi kumsubiri mtu fulani, hatuwezi kumsubiri sijui mzee wa kanisa hajafika, tuanze ibada hata kama kuna watu wawili. Hapana, hawalizungumzi hilo. Wao wanachokijali ni kwamba mpaka fulani afike ndo ibada ianze. Je, kama akiwa amesafiri? Akiwa amesafiri ibada maana yake haitaanza. Imefika stage ya kwamba hatuwezi kuanza ibada mpaka mtu fulani awepo. Imefika sehemu kuwa mtu fulani tumsubirie, yeye akiwepo ibada inaanza vizuri. Agano mliloweka na Mungu ni lipi? Tumeweka agano inapofika saa 3 kamili ibada ianze. Leo ibada tumeweka agano saa 3, ibada inaanza saa 4:30, saa 5 kwa sababu ya mtu fulani hakuwepo. Tumeshindwa kulitimiza agano. Agano tuliloliweka na Mungu tumeshindwa kulitimiza. Tumeshindwa kufata kile ambacho tulikizungumza mbele ya Mungu, tukakiwekea nadhiri mbele ya Mungu, bali tumepotoka, tunashindwa kuenenda na mwenendo wa Mungu kwa sababu mtu fulani hayupo. Kanisa la leo, walokole wa sasa hivi vipi? Tumeshindwa kutimiza lile agano. Ifikapo mida fulani ni muda wa ibada, ifikapo muda fulani acha tukamsifu Mungu. Tumeshindwa. Hata kama majira yanapofika, mtu fulani anayeanzisha sifa hayupo, maana yake ibada haitaweza kuanzishwa kwa sababu Joseph hayupo, kwa sababu Musa hayupo. Akiwepo Musa akiimba, ibada inaanza vizuri. Sio utakatifu, sio utakatifu, sio utakatifu. Utakatifu tulionao ni kwamba ifikapo ile muda tulioweka, kama jinsi walivyokuwa Paulo, Petro na Yohana, ifikapo saa 9 ibada ianze. Haijalishi mchungaji haijafika, haijalishi mzee wa kanisa hajafika, haijalishi fulani hajafika, haijalishi wanakwaya hawajafika, ifikapo muda wa ibada, ibada ianze. Hatumwangalii mtu fulani kwamba hajafika, hatumwangalii Jose hajafika, hatuangalii Luka hajafika, hatuangalii Musa hajafika. Hapana, inapofika ibada, hata kama kanisani tupo watu watatu, lazima ibada ianzishwe. Hatuangalii mtu fulani hajafika, tunaangalia agano tuliliweka, agano tuliweka nadhiri gani na Mungu? Agano letu na Mungu ni lipi? Tumeenda kwenye mikutano mingi sana, unakuta kwenye matangazo wameandika ibada inaanza saa 3, ibada inaanza saa 4, ibada labda tuseme inaanza saa 2:30. Lakini tunapofika pale kwenye hekalu, tunapofika pale mahali pa ibada, inaanzishwa ibada yani haiendi katika utaratibu kama jinsi walivyoandika kwenye miandiko. Mmeandika ibada inaanza saa 3, mwisho wa siku ibada inakuja inaanza saa 4.
Inaanza saa 5. Ukifuatilia unaambiwa mtu fulani hajafika, mhubiri hajafika, eti mchungaji hajafika. Nani hivi tunamsubiri mchungaji au tunaenenda katika agano ambalo tuliliweka? Mchungaji atatukuta tumeshaanza ibada. Mzee wa kanisa atatukuta tumeshaanza ibada. Hatumwangalii mtu fulani amefika, hatuangalii kwaya wamefika. Yaani hata kama wanakwaya hawapo, shika maiki, anza ibada kulingana na muda ambao tuliweka. Kanisa la leo limepotoka. Kanisa la leo limepotoka. Kanisa la leo limechanganyikiwa. Kanisa la leo linamwangalia mtu fulani, halimwangalii Mungu. Linamwangalia mtu fulani hajafika, linamwangalia mtu fulani afike ndo aanze ibada. Kanisa la leo tubadilike. Kanisa la leo tubadilike, tubadilike. Tusifate kile watu wanachokitaka, tufate tuliweka nini agano. Acha tumwangalie Petro na Yohana. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 1 inasema, basi Petro na Yohana walipokuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Majira, yani walikuwa wameshaweka, wameshapanga, ifikapo saa 9 lazima tuwe tumeshafika katika nyumba ya Bwana. Lakini leo kuna watu wajinga ambao wamelisahau agano. Yaani wanategemea kwamba acha fulani nikute muda wa kuimba umeshaisha, nikute muda wa neno umeshaisha, ufike tu muda wa kusifu. Wapendwa, kanisa la leo tunalipeleka wapi? Wengine ukuta wanasubiria, ngoja waanze ibada, kwenye ibada kuna kuabudu, mimi sipendi kuabudu. Kwa hiyo acha waanze waabudu, watakapomaliza kuabudu wakati wa kuimba mimi nitaingia. Umeokoka au umejiokoa? Hujaokoka wewe. Hapa Petro na Yohana ifikapo saa 9 majira ya kusali wameshatia nanga hekaluni. Sasa wewe ifikapo saa 3 ndo unaandaa chai. Ibada za katikati zinaanza saa 10. Wewe ifikapo saa 10 ndo unaenda kujiandaa. Why? Sio kazi ya Mungu hiyo. Sio kazi ya Mungu. Tubadilike. Tumeweka agano gani na Mungu? Tumeweka ifikapo saa 4 kamili ibada ianze. Ifikapo saa 10 ibada ianze. Sio eti umefika muda mtu fulani hayupo tumsubirie. Na ninyi ambao mnasubiria kwamba acha tu waanze kwanza kuabudu, watakapomaliza kuabudu mimi niingie tu kusifu kwa sababu mimi kuabudu sipendi. Huo ni ujinga. Ni ujinga. Wanakwaya mnasubiri watu wamalize kwanza kuabudu, wamalize kuabudu ndo muingie. Eti wakati wa kuimba tu nyie ndo mnautaka, hamtaki kuabudu. Ningekuwa mimi hata kushika maiki usingeshika, hata kuimba msingeimba. Tungesifu sisi ambao tumewahi kwenye ibada. Mnajua mnapowakabidhi watu ambao wamechelewa kwenye ibada, mnawapa maiki, wanasimama madhabahuni wanaongea. Na ndio maana uwepo wa Mungu haushuki, kwa sababu mmewapa watu ambao hawajakaa katika roho. Maana Roho Mtakatifu hashuki. We mtu amekuja saa 4 umkabidhi madhabahu, tayari ameshachelewa ibada. Agano ambalo mliliweka na Mungu wenu ameshalipindua. Tubadilike wana wa Mungu, tutambue majira na nyakati. Agano tuliliweka agano gani? Je, kwenye mikutano hasa ninyi wachungaji mnaoalika watu, mnapoalika waambieni ukweli. Ibada inaanza saa 3 kamili. Ifikapo saa 3 kamili mwanze ibada.
Msiangalie kwamba mwimbaji fulani hajafika, acha tumsubirie, yupo njiani, yupo Kariakoo, kwa sababu mbanano wa magari sijui nini. Hiyo sio huduma, sio kazi. Anzisheni ibada, atawakuta. Agano mliloliweka, mliloliandika pale ndo muende nalo, sio msubiri mtu fulani amechelewa ndo msubiri atakapofika ndo tuanze ibada. Sio kazi hiyo. Mungu awabariki sana na mzingatie agano mliloweka na Mungu ni lipi. Amina.